Serikali ya mkoa iko pamoja nanyi katika kuhakikisha kuwa ushirika unaimarika na wanaushirika kwa umoja wao wananufaika na ushirika. Hivyo tutaendelea kusimamia mifumo iliyopo ya stakabadhi za ghala ikiwa pamoja na kuondoa changamoto zilizopo katika mfumo mara zinapojitokeza. Vile vile nawapongeza viongozi wa SUNAMCO wakiongozwa na bodi ya wadhamini kwa kazi kubwa wanayofanya kuhakikisha kwamba chama chetu kinakuwa na wakulima wananufaika kwenye mazao ya tumbaku, soya na ufuta. Sisi sote ni mashahidi wa kukua kwa chama chetu cha SUNAMCO. Niseme na makampuni ambayo yananunua tumbaku, kwanza nawashukuru sana kwa kuja mkoani Ruvuma na kujihusisha na biashara ya kununua tumbaku kutoka kwa wakulima. Naomba muwe mabalozi wazuri kwa wengine ili nao pia waje waungane nanyi katika uzalishaji na katika ununuzi wa mazao haya.
Ndugu viongozi mliopo hapa, ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye zao la tumbaku imeipa kipaumbele, na zao hili la tumbaku ni zao la kimkakati. Wataalamu wanasema eka moja inatoa kilo 1000, lakini kwa masikitiko ni kwamba kilo 600 tu ndizo zinazoingia sokoni. Ina maana tunapoteza kilo 400. Mkoa huu una ardhi nzuri, mkoa huu una rutuba za kutosha. Hili ni jukumu letu sote kwa pamoja, tukiungana tunaweza kuhakikisha kwamba tunaongeza zao hili la tumbaku kwa kilo zaidi. Serikali imejitoa na kuwa dhamana kwenye taasisi za kifedha. Sasa kama sisi hatutatumia jitihada za ziada kuhakikisha kwamba tunawasimamia wakulima hao, ina maana watapoteza fedha hizo. Watalima zao, hawatavuna kutokana na matarajio yao. Mwisho wa siku kile watakachokipata kidogo kitarudi benki. Tutakuwa tumeongeza uchumi wote? Hatutakuwa tumeongeza uchumi wote. Sasa tunapaswa tuzingatie maelekezo ili tuwe na kilimo chenye tija.
Tungependa kuchukua fursa hii pia kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya kutengeneza mazingira mazuri ya wawekezaji hususan katika sekta yetu ya tumbaku, kwani imeonyesha katika kipindi hiki cha miaka 2 ya Mheshimiwa Rais wawekezaji wengi wamekuja na uzalishaji wa tumbaku katika nchi yetu ya Tanzania umeweza kuongezeka kutoka tani 37,000 mpaka makadirio ya tani 200,000 ambao tunaenda kuyazalisha katika msimu wa 23/24. Chama kikuu cha ushirika SUNAMCO tunatarajia kuzalisha tani zisizopungua 24,000, na hii ni ongezeko kubwa la uzalishaji wa tumbaku ukilinganisha na misimu minne iliyopita, ambapo katika misimu iliyopita wakulima walikuwa wanazalisha tani 1,000 tu. Sasa kutokana na mazingira mazuri ya uwekezaji ambayo yamefanywa na Mheshimiwa Rais kwa ushirikiano mkubwa wa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo na Mkurugenzi wa Bodi ya Tumbaku Tanzania, imepelekea mkoa wetu wa Ruvuma kupata uzalishaji mkubwa wa tani 24,000 katika msimu wa 23/24, na ni matarajio yetu kwa sababu zao la tumbaku katika mkoa wetu wa Ruvuma lilikufa, lakini kwa hiki ambacho kinachoenda kutokea, maana yake uzalishaji huu tunaahidi tunaweza tukaufikia, kwa sababu katika msimu wa kilimo 22/23 wakulima wanatarajia kuzalisha, ambao masoko yanaenda kuanza mwezi huu wa tano, zaidi ya tani 8,000 kuweza kununuliwa. Sasa unaona katika msimu wa mwaka juzi wa 2021 wakulima wamezalisha tani 550, lakini kwa msimu huu wakulima wamepata hali na kuweza kuzalisha, tunatarajia kuuza tani zisizopungua 8,000 katika masoko ya msimu huu wa 22/23.